Kwa habari zote ambazo zinatrend mtandaoni, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ambalo la maandishi mekundu. Afu kisha tokea alama ya kengele utaibonyeza. Asante. Bwana, hali gani msikilizaji wangu wa Msafi Media, ikiwa ndo kwanza tena nafungua channel yako ya Msafi Media, pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii ambalo lina maandishi mekundu, uzidi kupata update za video ambazo zinatrend. Bwana, leo nina taarifa mbaya kwa wale wapenzi wa mziki ambao wanafuatilia mziki ya Harmonize na pia wanafuatilia toka Harmonize akiwa WCB Wasafi, wanamfuatilia na video zake na wanapenda kazi za Harmonize, Jeshi Harmonize, Konde Boy, ambao leo na taarifa mbaya kuhusiana na albamu yake. Kabla sijasema taarifa mbaya ambayo ninayo kuhusu muziki ya Harmonize, basi acha kwanza nikurudishe kwanza nyuma ufahamu tu kwamba Harmonize alikuwa katika lebo ya WCB Wasafi kabla hajaanza kujitegemea. Harmonize amelelewa na Diamond Platnumz Simba na kupewa umaarufu mkubwa sana enzi zile akiwa WCB Wasafi. Basi Harmonize ndipo alichukua umaarufu mkubwa sana kabla ya kuamua kwenda kujitegemea. Na pia Harmonize aliamua kuondoka pale WCB Wasafi kiroho safi kabisa, na baada ya kujiona kwamba amekuwa kijana, basi akaamua kwenda kujitegemea. Lakini pia Diamond Platnumz Simba ambao ndio CEO wa pale WCB Wasafi, basi hakutaka kumnyima sababu kijana ameamua kwenda kujitegemea, basi ni vizuri, basi akaamua kumpa ruksa Harmonize na akaamua kuondoka kwenda kujitegemea. Na pia tukaona kwamba Harmonize akafungua kundi lake ambalo linaitwa Konde Gang, na mpaka sasa hivi, na pia ana management ambayo inamsimamia Harmonize mpaka sasa hivi. Na pia tumeona kwamba Harmonize anachia miziki mikali na miziki mizuri tu, na hapa juzi tu ameachia miziki yake, ameachia albamu ambayo ina mikwaji 11 ambayo amefanya na wasanii mbalimbali zaidi wa nchi za nje. Miziki hiyo ina, yani albamu hiyo ina mikwaji 11 ambayo amefanya na wasanii wengi zaidi hapa Bongo na nje ya Bongo. Na bwana, taarifa mbaya ambayo imetufikia ni kwamba ile albamu ya Harmonize ambayo ina miziki 18 ambayo amefanya na wasanii tofauti ya Afro East Africa ambayo ameachia 2020 hii. Na pia Harmonize alifanya uzinduzi wa ile albamu yake tarehe 14 ya mwezi wa 3 pale Mlimani City. Wana hii album imeondolewa katika YouTube, na pia ukifuatilia katika Boomplay pia hii album imeondolewa, yani YouTube wameiondoa hii album, na chanzo ni kwamba inasemekana kwamba hii albamu ya Harmonize ambayo ina mikwaju 18, basi kuna miziki ambayo amekopi kwa watu tofauti, yani kuna miziki ambayo ameitumia amekopi. Lakini pia kuna watu ambao watasema kwamba Msafi Media huenda nasema uongo, lakini ukifuatilia katika mtandao wa YouTube basi utakuja kuona kwamba ile albamu ya Harmonize ipo, lakini imepostiwa kwenye akaunti ambayo sio ya Harmonize. Kama unavyoona hii akaunti hapo juu ina subscribe 764, na pia hii akaunti sio ya Harmonize. Akaunti ya Harmonize ina watu milioni 1 na kitu, lakini hii akaunti ambayo ina hii albamu basi ina watu 764 subscribe hizo. Na pia ukifuatilia katika ukurasa wa Harmonize wa YouTube basi ukiangalia hii album hautaiona. Hii ni taarifa mbaya sana kwa wale wapenzi wa muziki ya Harmonize ambao wanamfuatilia. Ni taarifa mbaya sana na ni pigo kubwa sana. Na pia inasemekana kwamba hii album kuna beat ambayo amekopi na pia kuna muziki ambayo amekopi, ndio maana imemletea shida. Yaani muziki yote yote ya Harmonize, albamu nzima imeondolewa katika YouTube. Na pia tarehe 14 ya mwezi wa 3 pia ndio siku ambayo Harmonize alifanya uzinduzi wa albamu yake hii ya Afro East Africa ambayo ina mikwaju 18 ambayo alifanyia pale Mlimani City, na pia ilihudhuriwa na watu wengi sana ambao watu mbalimbali, watu wakubwa pia walihudhuria katika ile albamu ya Harmonize, na pia aliperform miziki yote 18 pale kwenye uzinduzi wa albamu yake. Bwana, pia hapa Msafi Media kama kawaida yangu mimi ni kusanua kitu ambacho ulikuwa kifahamu, pia nikukumbushe ku like video kisha kubonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii ambalo lina maandishi mekundu, utalibonyeza alafu kisha itatokea alama ya kengele, utaibonyeza hapo uzidi kupata notifications za video ambazo zinatendea mambo yote.
Ambayo yanatendi ambayo uyafahamu, basi utafahamu kupitia channel yako ya Msafi Media. Kwa hiyo kama hukubonyeza neno subscribe ambayo liko chini ya video yako hii ambayo lina maandishi mekundu, utalibonyeza uzidi kupata notification za video ambazo zinatendi. Bwana, mimi nakuacha kama hivi bwana Msafi Media.
Kama mnavyonijua, ujinga sina ushauri nao. Kula zangu ili hapa kikinuka kwa mamake sizami. Wanataka mashauzi watajua.